Naenda sana South Africa na Dubai kuliko Morogoro, ni maneno ya Billnass. Kwa mujibu wa Billnass anasema ndoto yangu ilikuwa ni kufika South Africa. Alipowaambia washikaji zake walimcheka sana, lakini baada ya kujipata Nenga anasema sasa hivi anaenda zaidi Dubai na South Africa kuliko hata Morogoro. Kwa mujibu wa Billnass, Nenga anasema nikikumbuka niliwahi kuwa na ndoto ya kwenda Afrika Kusini hata kwa kuiba na nikawasimulia rafiki zangu nitaenda South Africa, wakanicheka sana na kuniambia unadhani South Africa ni majani mapana au kisosola? Billnass anasema sikukata tamaa, nilibahatika kwenda South Africa nikiwa bado nasoma, nikaenda tena na tena, nikaenda Dubai mara ya kwanza nikiwa chuoni, nimefika hata South na Dubai nimeenda mara nyingi kuliko hata nilivyoenda Morogoro. Billnass ameweza kueleza hilo akijiandaa kumpelekea mama yake mzazi, kumpeleka mama yake Ulaya kusherehekea siku ya birthday yake, ambapo Billnass ameweza kufunguka hayo yote, ambapo aliweza kupitia kipindi hicho akiwa anasoma na ndoto zake ambazo aliziweza kuwasimulia washikaji zake. Kwanza Billnass anadai kwamba aliwasimulia washikaji zake kwamba ndoto yake ni kufika Afrika Kusini, lakini washikaji ni kama tunavyojua hawajuagi kuweza kumpa mtu moyo, wakamcheka sana na kuhisi kama ni ndoto za mchana. Lakini baadaye Nenga alivyojipata kwenye mziki akaweza kwenda Dubai, lakini South Africa, na kwa mujibu wa yeye anadai kwamba anaenda sana South Africa na Dubai kuliko hata Morogoro. Aidha Billnass anadai kwamba nikikumbuka kuna kuwa nilikuwa na ndoto ya kwenda Afrika Kusini hata kwa kuiba, yani alitamani kuiba ili aende Afrika Kusini. Akawasimulia washikaji zake kwamba ataenda Afrika, wakamcheka sana na kuambia kwamba asizani kama Afrika Kusini ni majani mapana au ni kisosola ambazo sehemu zote zinapatikana hapa Tanzania. Lakini Billnass anasema yeye kwa mjibu wa kwake anadai kwamba hakukata tamaa na alibahatika kwenda South Africa akiwa bado anasoma, lakini akaenda tena na tena, akaenda Dubai mara ya kwanza akiwa chuoni tena. Imefika hatua South Africa ameizoea kama Morogoro. Billnass kumbuka kwamba kwa sasa anaimba muziki, lakini anajihusisha na masuala ya uuzaji wa simu, ambapo ameweza kujipa jina la kujiita kwamba ni Nengatronics kutokana na kuuza vifaa hivyo vinavyohusiana na masuala ya Tronics.